Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya hii leo ya Novemba 16 mwaka 2022. Mimi ni Ibrahim Kasuga. Uhondo wa kampeni ya World Cup Kitaa leo Jumatano Novemba 16 unawafikia wakazi na wadau wa Manzese jijini Dar es Salaam, na shughuli nzima inafanyika Manzese Bakhresa karibu na kituo cha mabasi ya Mwendokasi. Meza ya uchambuzi hii leo inaongozwa na wachambuzi wa mchongo kuchambua kuelekea fainali za kombe la dunia nchini Qatar ambazo zinaanza kutimua vumbi Novemba 20 hadi Disemba 18. Kampeni ya World Cup Kitaa inayodhaminiwa na DStv Tanzania itakuwa mubashara kupitia EATV na EA Radio pamoja na mitandao yetu ya kijamii kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 8 kamili mchana kupitia kipindi namba 1 cha mashabiki Kipenga Extra, huku zawadi mbalimbali zikitolewa kutoka DStv wenye dhamana ya kuonyesha michezo 64 ya kombe la dunia mwaka huu wa 2022. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara raundi ya 12 inaendelea leo kwa michezo mitatu kuchezwa. Mchezo wa mapema unachezwa saa 8 mchana ambapo Mtibwa Sugar walio nafasi ya 7 wakiwa na alama 15 watakuwa wenyeji wa Coastal Union ya Tanga wenye alama 12 wakiwa nafasi ya 11. Saa 10 jioni Tanzania Prisons wenye alama 14 wakiwa nafasi ya 8 watamenyana na Geita Gold FC wenye alama 14 wakiwa nafasi ya 10. Na mchezo wa mwisho hii leo unapigwa saa 1 usiku ambapo Simba Sports Club wenye alama 21 walio nafasi ya 3 wanacheza dhidi ya Namungo FC ya Lindi wenye alama 15 wakiwa nafasi ya 6. Matokeo ya michezo ya raundi ya 12 iliyochezwa hapo jana, Azam FC ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Bao pekee la mchezo huo limefungwa na Idris Mbombo kwa mkwaju wa penalti. Kwa ushindi huu Azam FC wamefikisha alama 26 na wanaongoza ligi, na KMC wao walipoteza kwa kufungwa mabao 2-1 na Dodoma Jiji FC. Na sasa tuangazie quiz na tutoe jibu la swali la jana lililouliza: michuano ya kombe la dunia ya Qatar 2022, Luka Modric atakuwa anashiriki kwa mara ya ngapi? Na jibu la quiz yetu, fainali za kombe la dunia 2022 zitakuwa za 4 kwa Luka Modric kushiriki. Miongoni mwa wale waliopata swali hili kupitia Instagram ya EATV ni pamoja na Gwijo_boy pamoja na Emmanuel_Gustavin. Sasa tuangazie quiz yetu ya leo na swali linauliza: taja nchi moja ya Afrika iliyowahi kufika fainali kombe la dunia. Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao yetu ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho Alhamisi hapa kwenye dondoo za michezo. Tuendelee na dondoo za michezo ambapo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa na RB Leipzig Christopher Nkunku ameondolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa kinachoenda kwenye fainali za kombe la dunia. Nkunku ameondolewa kwenye kikosi hicho baada ya kupata majeruhi wakiwa mazoezini. Amepata maumivu hayo baada ya kugongana na mchezaji mwenzake kiungo Edward Camavinga ambaye anacheza katika klabu ya Real Madrid. Nkunku mwenye umri wa miaka 25 amekuwa na kiwango bora msimu huu, ndiyo kinara wa ufungaji wa ligi kuu ya nchini Ujerumani Bundesliga. Amefunga mabao 12 kwenye michezo 15 msimu huu. Anaungana na wachezaji wengine wenye majina makubwa wa Ufaransa ambao watakosa fainali za kombe la dunia kutokana na majeruhi ambao ni viungo Paul Pogba, N'Golo Kante na beki Presnel Kimpembe. Bado Ufaransa haijatangaza mchezaji atakayechukua nafasi ya Nkunku. Kwa upande wa masumbwi, bondia Mwingereza Tyson Fury amesema lazima atapigana na bondia mwenzake Mwingereza Anthony Joshua kabla ya kustaafu kucheza masumbwi. Fury amesema hayo alipokuwa akifanya mahojiano kuelekea pambano lake la Disemba 3, 2022 dhidi ya Derek Chisora. Amesema, sidhani kama nitastaafu sasa kwa sababu nataka kupigana na Joshua. Tumekuwa tukipanga pambano letu lifanyike kwa miaka kadhaa. Ni pambano ambalo watu wanataka kuliona, ni pambano ambalo nataka kuliona kwa sababu na mimi ni shabiki wa ngumi, amesema Fury. Tyson Fury na Anthony Joshua wanatajwa kuwa mabondia bora akuwahi kutokea Uingereza, na mwezi Septemba mwaka huu 2022 walifikia makubaliano ya kuandaa pambano, lakini makubaliano hayo yalivunjika na kila upande uliishia kutupa lawama kwa mwenzake. Na sasa tuangazie kwa upande wa Touchline na mchambuzi wetu anatujuza kuhusiana na kampeni ya World Cup Kitaa.
Bana, ni Jumatano leo ya Novemba 16, 2022, siku mahususi kampeni ya World Cup Kitaa. Tupo Manzese, eneo linaloitwa Manzese Bakhresa. Njoo hapa leo uwe kwa nafasi kujishindia zawadi kibao kutoka DStv Tanzania, ambao anakuambia hii ni kwa kila shabiki ndani ya DStv pekee. Ni Maamuzi chako 79 tu utapata kifurushi cha DStv Compact bure. Utaona mechi zote 64 za michuano ya kombe la dunia. Tupo hapa leo na wachambuzi wa mchongo kutupa uhondo wa kampeni ya World Cup Kitaa. Usikose.
Kwa leo ni hayo tu tuliokusogezea kutoka viwanjani. Nifuate Instagram kama Ibra Kasuga. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EAST Africa TV. Mimi ni Ibrahim Kasuga.